Na mtazamaji wa Baraka TV, na kukaribisha katika kipindi kipya, kipindi kizuri kabisa, kipindi kiitwacho Ya Kale ni Dhahabu. Kipindi hiki kitakuhabarisha mambo mbalimbali au kukutana au kuonana na waimbaji mbalimbali walioimba miaka ya nyuma. Lengo ni kukuhabarisha zile nyimbo zilivyovuma, lakini pia hali ya uimbaji wake ukoje ukilinganisha na uimbaji wa sasa ambao unaendelea katika muktadha wa nyimbo za Injili. Kuongozea kipindi hiki upo nami Ezekiel Richard Kamanga, lakini kwenye kamera yupo Emmanuel Mwanisongole, yupo Ezra Mwilwa na msimamizi wa kipindi hiki ni Hobokela Rwinga. Na leo hii tutakuwa na kwaya mbalimbali ambazo nitakupitisha, pia waimbaji mbalimbali ambao nitakupitisha siku ya leo. Na leo hii tunaanzia pale mkoani Arusha katika wimbo ambao umeimbwa na kwaya ya Shangilieni au wengine hupenda kuita Santa James. Wimbo ambao naanza nao siku ya leo unaitwa Enyi Wanadamu. Wimbo huu una maudhui mazuri sana ambayo yanatutahadharisha sisi kama wanadamu. Kwa nini tunatangatanga? Kuna baadhi ya watu wanatangatanga na madhehebu mbalimbali na wengine hata imani mbalimbali, matokeo yake wanamkosea Mungu. Sasa katika hilo waimbaji hawa wanatukumbusha siku ya leo kwamba tusitangetange. Enyi wanadamu, mbona mnahangaika au mbona mnatangatanga? Basi ni nafasi ya kwenda kusikiliza wimbo huu, lakini kipekee ni washukuru baadhi ya waimbaji ambao wanaimba mpaka hivi leo katika kwaya hii ambao miongoni mwao ni familia ya mchungaji Mtango. Hii familia imebarikiwa sana, wanaimba lakini pia kupiga magitaa na vyombo mbalimbali na ni tegemeo sana katika kwaya hii. Basi nikukaribishe sasa kuweza kuwasikiliza waimbaji hawa wa kutoka pale St. James Arusha.
Enyi wanadamu, mbona mwatangatanga kama vile hamjui? Yupo mchungaji mmoja, neema yake Mungu Baba siku zote yatutosha. Mkombozi wetu Yesu alibeba fadhaa zetu. Enyi wanadamu, mbona mwatangatanga kama vile hamjui? Yupo mchungaji mmoja, neema yake Mungu Baba siku zote yatutosha. Mkombozi wetu Yesu alibeba fadhaa zetu. Yupo mchungaji mmoja mwenye mapenzi mema, haya kutaneni kwake atawachunga vyema. Yupo mchungaji mmoja mwenye mapenzi mema, haya kutaneni kwake atawachunga vyema. Mungu tunamuona mwenye uwezo wote, nguvu zake zapita mawazo yetu yote, haki yake ina mema, kwa hilo tunashukuru. Kwetu ni msamaha, furaha na uhuru. Mungu tunamuona mwenye uwezo wote, nguvu zake zapita mawazo yetu yote, haki yake ina mema, kwa hiyo tunashukuru. Kwetu ni msamaha, Kuyajua na hayana mpaka. Ni Baba, mapenzi yake ni makubwa hakika, hatuwezi kuyajua na hayana mpaka. Ni Baba, mapenzi yake ni makubwa hakika, hatuwezi kuyajua na hayana mpaka. Ni Baba, mapenzi yake ni makubwa hakika, hatuwezi kuyajua na hayana mpaka.
Na mtazamaji, baada ya kuwasikiliza ndugu zangu kutoka pale Santa James Arusha katika wimbo huo Enyi Wanadamu, na amini kabisa umekumbuka mbali sana kupitia wimbo huo. Na baada ya kutoka hapo nasogea jirani kidogo, kutoka Arusha kwenda Moshi takriban kilomita 50 hivi, na pale nakutana na kwaya moja inaitwa Mamajusi. Kwaya hii ilianza muda mrefu kama mwaka 1975 ndipo kwaya hii ilianza, na mpaka sasa hivi na takriban audio hizi album zao zipo zaidi ya 15, lakini kwenye hizi video kuna album kama 5 6 hivi, lakini nyimbo hizi zimeendelea kupata umaarufu sana, na mmoja kati ya walimu wao anaitwa Titus Sambala. Huyu mwalimu amedumu katika huduma ya uimbaji takriban sasa ni miaka 38. Miaka 38 ya huduma hii ya uimbaji kama mwalimu, ndiyo ni kiongozi wa kwaya hiyo. Sasa kwaya hii asili yake ilianza na mtu mmoja ambaye sikumkumbuki vizuri. Huyu aliwahi kuwa mpigaji wa nyimbo za duniani. Baada ya kuokoka akaamua kujiunga na kwaya hii. Mungu amrehemu, sasa hivi amefariki yule bwana. Yeye baada ya kuokoka akaamua kujiunga na kwaya hii na kukabidhi vyombo vyake kwenda katika kwaya hii ya Mamajusi, na ndipo chimbuko sasa la kuanza kwaya hii ya Mamajusi. Ilianza na waimbaji takriban 15, lakini hivi ninavyozungumza hivi leo kuna waimbaji zaidi ya 80 ambao wanaimbia kwaya hii. Hasa nyimbo nyingi wameimba, lakini wimbo ambao nitakuletea siku ya leo, Uliniahidi Nitasimama. Basi nikukaribishe uweze kusikiliza wimbo huu Uliniahidi Nitasimama, na utunzi wake ni mwalimu Titus Sambala ambaye yeye ndiye aliyotunga wimbo huu. Karibu mtazamaji kwa ajili ya kusikiliza.
Tumepata
Wewe ni mwaminifu, Yahweh.
wewe ni mwaminifu, hutaacha niaibike.
Kuna mahali ninapita Yesu, wajua pametikisa utumishi wangu Yesu, wajua. Kuna mahali ninapitia Yesu, wajua pameumiza na moyo wangu Baba, wajua. Ndo maana leo nimekuja kwako Yesu, nitunze. Ndo maana leo nimekimbilia kwako Yesu, nitunze. Familia imesambaratika, lakini Baba unajua maisha yangu ya kuhangaika. Wewe Yesu unajua, nimekimbilia hemani mwako Baba, nitunze. Kuna mahali ninapitia Yesu, wajua pametikisa utumishi wangu Baba, wajua pamepoteza ushuhuda wangu Yesu, wajua nimewakwaza rafiki zangu Baba, wajua hemani mwako nimekimbilia Baba yangu nikumbatie.
Simama nami Yesu hata katika pito langu.
Simama nami Baba,
Simama nami Yesu hata katika shida yangu.
simama nami
Simama nami Yesu hata katika pito langu.
Yesu, usimame nami Jehova.
Simama nami Yesu hata katika shida yangu.
Hii ni imani yangu,
Imani yangu iko kwako Yesu.
faraja ya moyo wangu iko kwako.
Faraja yangu iko kwako Yesu.
Imani yangu Yesu, faraja ya moyo wangu
Imani yangu iko kwako Yesu. Faraja yangu iko kwako Yesu.
nikiwa na wewe nitashinda, nitashinda vita hii, nitakaa salama nikiwa na wewe Yesu, mateso yatakoma, nitatembea kwa ushindi nikiwa na wewe, sina hofu, ushindi tele. Haleluya. Hii ni haja ya moyo wangu, nikae na wewe. Hii ni tulizo la moyo wangu, sitatoka kwako. Hii ni haja ya moyo wangu, nikae na wewe. Hili ni tulizo la moyo wangu, sitatoka kwako. Nimetanga tanga vya kutosha, hemani mwako nimetulia, nina ujasiri wa kutosha, sitatoka kwako Yesu. Simama simama Yesu, wewe ni rafiki yangu, unitetee. Simama simama Yesu, wewe ni kipenzi changu, unitetee. Simama kwenye jaribu hili, simama Yesu, wewe ni rafiki yangu mwema, unitetee. Simama Yesu, simame wewe, wewe ni rafiki yangu. Simama Jehova, simame wewe, wewe ni kipenzi changu. Kwenye mapito simama Yesu, Haleluya. E Mungu, ninakuomba usimame nami, jaribu hili ni zito kwangu, bila wewe sitaweza. Mlima huu ni mzito, bila wewe sitaweza. Simama kama ulivyosimama na Danieli katika tundu la simba. Naomba usimame nami, mponya wangu, tena nitetee. Majaribu yamenisonga, naona mbele kwangu sitaweza. Simama, simama e Yesu, wewe ni rafiki yangu, unitetee. Simama, simama mponya wangu, wewe ni kipenzi changu, unitetee. Ninaomba usimame nami katika mapito haya, bila wewe sitaweza, ponya wangu. Simama Yesu, wewe ni rafiki yangu, sehemu yangu, wewe ni kipenzi cha moyo wangu. Yoyoyo, simama Baba, tetea nafsi yangu. Umetukuka uketie mahali pa sifa. Simama Yesu, wewe ni faraja ya moyo wangu. Nakumbuka ulikonitoa yeye. Simame Yesu, bila wewe nisitaweza. Sehemu yangu, wewe ni faraja ya moyo wangu. Simame Yesu, nalio Baba, kwenye jaribu hili sitaweza, bila wewe sitaweza. Mlima huu ni mzito kwangu yoyoyo. Kwenye mapito simama Yesu, kwenye kazi simama, kwenye biashara simama, wewe ni sehemu yangu. Ninaomba simama na nchi yangu yeyeye, usimame Yesu, wewe ni faraja ya moyo wangu. Oh.
Naam, mtazamaji wa Baraka TV, na imani kabisa umebarikiwa sana na wimbo huo kutoka pale mkoani Kilimanjaro ulioimbwa na Mama Jusi. Na sasa kutoka pale mkoani Kilimanjaro na vuka milima na mabonde hadi pale halmashauri ya Busokelo. Pale nakutana na kwaya moja nzuri sana ambayo nayo pia ilivuma hasa katika wale watazamaji ambao wanafuatilia mikutano ya Injili wataikumbuka sana. Kwaya hii si nyingine, inaitwa Ntaba New Life in Christ, yani ule umoja wa muunganiko wa Wakristo mbalimbali ambao waliunda hii kwaya, na kiongozi kipindi kile alikuwa ni Francis Nshiga. Huyu Nshiga ameshiriki na kwaya nyingi sana katika masuala ya uimbaji, na katika kwaya hii ya NLC kutoka pale Ntaba na kuletea wimbo mmoja unaitwa Yesu Mwokozi. Mwishoni utakuwa unasikiliza pale. Katika mambo mbalimbali ambayo unakumbana nayo katika dunia, mnaweza kukaa na watu wengi, lakini mwisho wa siku unakuta unabaki peke yako. Na swala hili la kiimani pia nalo ni vizuri kusimama peke yako, hata ukawa na wazazi wako, yamkini unaweza kawa nao, lakini mwisho wa siku utasimama wewe kama wewe. Hata baba na mama wanaweza kukuacha katika shida mbalimbali, lakini mwangalie Yesu, atakuwa yeye ndo mlinzi wa maisha yako na yeye atakuvusha katika changamoto mbalimbali. Basi usikilize wimbo huu unaitwa Yesu Mwokozi.
Mwokozi alisema neno hili kwamba
watawatenga na masinagogi yao.
Mliookoka mnapofukuzwa kati yao ninyi,
jua ya kwamba wanalitimiza neno.
Yesu Mwokozi alisema neno hili kwamba
watawatenga na masinagogi yao.
Mliookoka mnapofukuzwa kati yao ninyi,
jua ya kwamba wanalitimiza neno.
Oh, msijisumbue,
msijisumbue ninyi wala kugombana kisha ghadhabu ya Mungu Itawashughulikia.
kisha ghadhabu ya Mungu itawashughulikia. Msijisumbue ninyi,
Msijisumbue ninyi wala kugombana kisha ghadhabu ya Mungu Itawashughulikia.
kisha ghadhabu ya Mungu itawashughulikia. Msijisumbue ninyi,
Msijisumbue ninyi wala kugombana kisha ghadhabu ya Mungu Itawashughulikia.
kisha ghadhabu ya Mungu itawashughulikia. Nyakati hizi ni zile zile za unabii,
Ndizo nyakati alizotabiri Yesu.
Wakiinuka wasaliti na kuwaueni ninyi,
jua ya kwamba wanalitimiza neno.
Nyakati hizi ni zile zile za unabii,
Ndizo nyakati alizotabiri Yesu.
Wakiinuka wasaliti na kuwaueni ninyi,
jua ya kwamba wanalitimiza neno.
Oh, msijisumbue,
msijisumbue ninyi wala kugombana kisha ghadhabu ya Mungu itawashughulikia.
kisha ghadhabu ya Mungu Msijisumbue ninyi,
Msijisumbue ninyi wala kugombana kisha ghadhabu ya Mungu Itawashughulikia.
kisha ghadhabu ya Mungu itawashughulikia. Msijisumbue ninyi,
Msijisumbue ninyi wala kugombana kisha ghadhabu ya Mungu Itawashughulikia.
kisha ghadhabu ya Mungu itawashughulikia. Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
wakiniacha, Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
wakiniacha, Hata kama mimi wanitie ndani, hosi babaiki, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
wakiniacha, Hata kama mimi wakinitenga, hosi babaiki, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
wakiniacha, Hata kama mimi wanitie ndani, hosi babaiki, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
wakiniacha, Wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, mliokoka boda wakiwafukuza, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, muliokoka Lema wakiwafukuza, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, muliokoka Ntaba wakiwafukuza, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, muliokoka Makwale wakiwanyanyasa, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, muliokoka mababu wakiwatukana, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, muliokoka Kyela wakiwafukuza, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, muliokoka Mbeya wakiwanyanyasa, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, muliokoka Iringa wakiwafukuza, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, nako Dar es Salaam wakiwanyanyasa, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, Mwanza na Arusha muliokoka, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Baba na mama wakiwaacha, jipeni moyo, Bwana Yesu atawakaribisha kwake.
Wakiwaacha, baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Baba na mama wakiniacha, sina hofu, Bwana Yesu atanikaribisha kwake.
Wakiniacha.
Na mtazamaji, baada ya kusikiliza wimbo huo, na imani kabisa umefurahia na unaendelea kubarikiwa na kipindi hiki kutoka hapa Baraka TV kinachokujia hapa katika televisheni yetu ya Baraka TV. Na baada ya hapo na kwenda kukutana na mwimbaji anaitwa Faustin Munishi. Mwimbaji huyu yeye ni Mtanzania, lakini akiwa na makazi yake pale nchini Kenya, Yeye ameimba nyimbo nyingi sana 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 sana, na huyu kuna kipindi alipata changamoto za kikazi, lakini siwezi kusaidia sana katika hilo. Naye pia aliweza kupita katika magumu mengi, mambo fulani kama yeye anavyosimulia yeye mwenyewe baada ya kuonana naye. Anasema hivi, yeye alishawahi kupata changamoto, alipitia katika maisha ya wizi, katika maisha ya ukahaba na mambo mbalimbali, lakini yote hayo hayakumkatisha tamaa. Yeye akaona bora aokoke. Sasa katika nyimbo hizo nyingi alizoimba, basi wimbo mmoja anasema maisha yalinitisha. Sasa maisha yanatisha katika mambo mengi. Yamkini unaweza kukutana na magumu katika kesi, unaweza kukutana na magumu katika ndoa, mengine unaweza kukutana na magumu katika kazi. Yote haya yote yanaweza kawa yakakutisha, lakini kupitia wimbo huu unaweza kukutia moyo. Munishi anasemaje katika wimbo huu?
1960 ulimwengu likaribishwe, maisha yalianza kwa kilio cha kushangaza. Miezi ilikwisha, miaka ikapita, maisha yalitisha, nilishindwa kuyaendesha. Yo, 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 yo. Na wazazi wangu walikwisha nieleze, toto wewe Munishi, dunia itakupoteza. Nenda jiunge na wenzako, muamini Mwokozi. Heri na baraka hutokana na kuokoka. Ye, yo, yo, yo. Nilipomwamini Yesu dhambi zangu kanisamehe, ya kale yamepita, tizama yamekuwa mapya. Sasa nimeokoka na mtangaza Mwokozi. Sasa nimetambua kwamba kwa Yesu kuna maisha. Ye, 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 ye. Naye Mwokozi Yesu alikwisha nieleze, nenda kanitangaze wenye dhambi wanisikie. Nenda kanitangaze ulimwengu nisikie. Nami nimeamua kwa vyovyote nitamtangaza yeye yo yo. Nilipomwamini Yesu dhambi zangu kanisamehe, ya kale yamepita, tizama yamekuwa mapya. Sasa nimeokoka na mtangaza Mwokozi. Sasa nimetambua kwamba kwa Yesu kuna maisha. Yeye yo yo. Nilipomwamini Yesu dhambi zangu kanisamehe, ya kale yamepita, tizama yamekuwa mapya. Sasa nimeokoka na mtangaza Mwokozi.
Na mtazamaji, baada ya kupata wimbo huo mzuri kutoka kwake Munishi, maisha yalinitisha, tunasonga mbele na kwa sasa tupate mapumziko kutoka hapa Baraka TV, tuweze kusikiliza mapumziko kidogo.
Ya changamoto za maisha bado kuna mwanga. Karibu Baraka Television, mwanga wa matumaini na ukombozi kwa kila moyo. Pata neno la faraja, mafundisho yenye kujenga na vipindi vitakavyobadilisha maisha yako. Usikose.
Sijaona.
Kutazama Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Tangazo: mkuu wa chuo cha ufundi Moravian Mbeya kilichopo maeneo ya Kadege kilichosajiliwa na NACTVET kwa namba 0608 anapenda kuwatangazia nafasi za kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi kwa mwaka 2026. Kozi zitolewazo kwa muda mrefu, yani muda miaka miwili, ni kama ifuatavyo: useremala, ushonaji, umeme wa majumbani na sola, ufundi magari, umeme wa magari, ufundi bomba, teknolojia ya habari na mawasiliano yani ICT, hotel management na uhazili yani secretarial and computer. Kozi za muda mfupi yani wiki 5 hadi miezi 6 ni udereva, ususi na urembo, food production, utengenezaji wa keki na kupamba, front office and housekeeping, food and beverage service, food production and tourism, ushonaji, useremala, umeme wa majumbani, ufundi magari, ufumaji masweta, uchomeleaji vyuma, teknolojia ya habari na mawasiliano yani ICT, ufundi bomba, English course, computer application na Kifaransa. Kwa kozi zote za muda mrefu, chuo kinatoa ngazi ya tatu yani level 3. Chuo kinatoa huduma ya bweni kwa jinsia zote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Moravian kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, au piga simu namba 0614 239 957 na 0759 710 746. Nyote mnakaribishwa.
Katikati ya changamoto za maisha bado kuna mwanga. Karibu Baraka Television, mwanga wa matumaini na ukombozi kwa kila moyo. Pata neno la faraja, mafundisho yenye kujenga na vipindi vitakavyobadilisha maisha yako. Usikose.
Sijaona.
Kutazama Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi hayo, tunaendelea kusonga mbele na kipindi hiki, na imani kabisa unaendelea kubarikiwa na nyimbo hizi ambazo nitakuletea kutoka pale Ntaba. Naamini sasa unaendelea kutazama na kuendelea kufuatilia kipindi hiki kwa uzuri kabisa. Na katika masuala ya uimbaji pia, waimbaji binafsi nao pia walikuwa wengi. Nakumbuka mwaka 1992 Mchungaji Daniel Mwasumbi alivuma sana na nyimbo nyingi, yeye akishirikiana na mke wake Beti. Katika mwaka huo 92 alitoa wimbo mmoja unaitwa Dhambi ni Mbaya. Wimbo huu ulituasa au kutukumbusha watu wengi kwamba tusifanye dhambi, au hata hivi siku ya leo, kwa sababu nyimbo hizi zinaendelea kuishi, na ndio maana tunakuletea kupitia hapa Baraka TV. Kutana naye katika wimbo huu, anasema dhambi ni mbaya. Basi jifunze mengi kupitia katika wimbo huu.
Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya sana.
Ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Wengi wamekufa sababu ya dhambi, wengi wametekwa sababu ya dhambi mbaya. Wengi wamekufa sababu ya dhambi, wengi wametekwa sababu ya dhambi mbaya, mbaya sana, mbaya sana. Jiponye upesi ukimbie dhambi, ni huzuni ndugu ukifa na dhambi mbaya. Jiponye upesi ukimbie dhambi, ni huzuni ndugu ukifa na dhambi mbaya, mbaya sana, mbaya sana. Ukifa na dhambi, lawama ni kwako. Yesu alikufa ili usamehewe. Ukifa na dhambi, lawama ni kwako. Yesu alikufa ili usamehewe. Baya sana, baya sana, baya sana, baya sana.
Na mtazamaji, baada ya kumsikiliza mchungaji Daniel Mwasumbi mwenye makazi yake Iwambi hapa na kwa sasa ana hudumu katika kanisa la EAGT, basi tuendelee kumwombea katika huduma hii ya uinjilisti, lakini pia ya uchungaji ambayo anaifanya mpaka hivi sasa. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba yeye bado anaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia akihubiri. Na baada ya kumsikiliza mchungaji Mwasumbi, Daniel Mwasumbi, tunasonga mbele. Narudi hapa katikati ya jiji la Mbeya. Hapa jiji la Mbeya kulikuwa na waimbaji wengi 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 sana. Na mzungumzia mmoja kati ya waimbaji ambao walivuma sana, si mwingine ni Ephraim Mwansasu. Ephraim Mwansasu awali alikuwa akiimba kwaya pale maeneo ya Baptisti Kanani. Alikuwa akiimba pale katika kwaya hiyo ya Baptisti Kanani, lakini baadaye akaamua kuimba nyimbo binafsi akiwa ameshirikisha waimbaji mbalimbali. Miongoni mwao ni Boni Mwaitege ambaye naye pia ameimba naye. Kwa mtazamaji ambaye unafuatilia au unakutazama kipindi hiki, utakuwa unakumbuka kipindi kile, enzi za sare hizi mara nyingi zilikuwa hazikuwepo na zilikuwa ni gharama sana, lakini kwa ubunifu mkubwa yeye akaamua kuchukua hii mifuko ya saruji, yani sulfate zile ambazo zilikuwa zinatengenezwa mifuko ya saruji, hususan wakati huo kiwanda cha saruji Songwe kilikuwa kikivuma sana. Kwa hiyo ile mifuko ya saruji yeye alichukua ile na kuanza kutengeneza sare ambazo naamini mtazamaji wewe kama ni mgeni au unakitazama kipindi hiki kwa mara ya kwanza hukuwahi kuziona nyimbo hizi. Sasa tunakuonyesha kwamba ile mifuko iliweza kushona sare na yeye akaimbia katika wimbo wake mmoja unaitwa Kutesa kwa Zamu. Maana unaweza kawa na leo unafurahia, lakini ukumbuke kwamba wenzio pia nao wana shida huko, lakini nao wanaweza kukuta kuna siku nyingine nao wanafurahia na wewe unapata shida. Kwa hiyo ni zamzamu. Kwa hiyo usije ukamcheka mwenzio kwa sababu anapitia changamoto. Jitahidi sana kuwa mtulivu katika hilo, kwa sababu hakuna ijuaye kesho yake. Basi tumsikilize Ephraim Mwansasu.
Ndugu yangu, nikiendelea kusema nitakuvuruga. Sasa angalia wimbo unaofuata.
Ni kutesa kwa zamu, ni kutesa kwa zamu, wanatesa kwa zamu, wanatesa kwa zamu. Kuna watu wanasema eti wanatesa kwa zamu, kuna watu wanasema eti wanatesa kwa zamu, kuna watu wanadai kuwa wanatesa kwa zamu, wanatesa kwa zamu. Yeah. Nalikutana na dada mmoja barabarani, mavazi aliyovaa ya aibu yamdhalilisha, gauni alilovaa nyuma limechanwa, mbele limechanwa, kushoto limechanwa, kulia limechanwa, lina mipasuo sita. Nalipomueleza, ewe dada, mbona hivyo, gauni ulilovaa la aibu linakutukana? Jawabu alilonipa alijibu ya kwamba anatesa kwa zamu, anatesa kwa zamu. Yeah. Nalikutana na kaka mmoja barabarani, vituko alivyofanya ndugu zangu, ngoja niseme. Alivaa pensi la jinsi, halafu ni mlegezo, bega lake la kushoto kalibonyeza chini, lingine la kulia kaliinua juu, kisha mdomoni mwake msokoto wa bangi. Miondoko anayokwenda ni ya kujirusharusha. Nalipomueleza, ewe kaka, mbona hivyo, bangi unayovuta Mungu haipendi, serikali imekataza, kwa nini wafanya hivyo? Jawabu walilonipa alisema ya kwamba anatesa kwa zamu, anatesa kwa zamu, anatesa kwa zamu, anatesa kwa zamu. Ndugu zangu, kuna watu wanasema wanatesa kwa zamu, wanatesa na misokoto ya bangi na madawa ya kulevya, lakini baadaye inaanza kuwaathiri, wanaanza kuteseka na TB na magonjwa yasiyotibika. Wengine wanatesa eti kwa kuchuna mabuzi, lakini baadaye wanaanza kuteseka na ukimwi. Taratibu wanaanza kupandisha makenchi, alafu wanatucheka tuliookoka, wakati tuliokoka ndio tunaojua kutesa. Maana tunatesa kuanzia duniani mpaka Yerusalemu kwa Baba. Haleluya! Kina mama waliookoka ndio wanaojua kutesa, wasichana waliookoka ndio wanaojua kutesa, wachungaji waliookoka ndio wanaojua kutesa, wavulana waliookoka ndio wanaojua kutesa, ndio wanaojua kutesa, ndio wanaojua kutesa.
Tukifika kule kwa Baba,
Tutatesa milele,
tukimuona Mesia wetu,
tutatesa milele,
tukiachana na masimango,
tutatesa milele,
tukiachana fitina,
tutatesa milele,
tukiagana na dunia,
tutatesa milele,
tukiachana na watesi,
tutatesa milele,
tukifika kule kwa Baba,
tutatesa milele,
nikiwaona wateule,
tutatesa milele,
tukifika Yerusalemu,
tutatesa milele.
tukifika kule kwa Baba,
Tutatesa milele,
nikiwaona watumishi wa Mungu, nikiwaona watumishi wa Mungu,
tutatesa milele, tutatesa milele,
nikimuona Emkulola,
tutatesa milele,
nikimuona Mwaisabira,
tutatesa milele,
nikimuona Rwehabura,
tutatesa milele,
nikimuona Mwakipesile,
tutatesa milele,
nikimuona Mwanjara,
tutatesa milele,
nikimuona Gwamwanza,
tutatesa milele,
nikimuona na Kasunga, nikimuona Mwakatage, nikimuona na Andrew,
tutatesa milele, tutatesa milele, tutatesa milele,
nikiwaona kina mama,
tutatesa milele,
nikimuona Alexi,
tutatesa milele,
nikimuona na Geazi,
tutatesa milele,
nikiwaona na wapendwa, nikiwaona na Mwanjelwa, nikiwaona Dar es Salaam,
tutatesa milele, tutatesa milele, tutatesa milele,
nikiwaona wa Kigoma,
tutatesa milele,
nikiwaona wa Arusha,
tutatesa milele,
nikiona Tanzania,
tutatesa milele,
nikiwaona na Wambea, nikimuona mtoto.
tutatesa milele.
Naam, baada ya kumsikiliza Ephraim Mwansasu na songa mbele katika kipindi hiki cha Ya Kale ni Dhahabu. Naamini unaendelea kubarikiwa na unaona thamani kubwa walionayo waimbaji hawa, lakini pia kwaya mbalimbali. Kutoka hapo tunaenda pale Kaminula, Tabora. Pale tunakutana na kwaya moja ambayo ilikuwa ni matata sana. Hii kwaya ilivuma na wimbo mmoja unaitwa Moto kwa Nyasi. Usijaribu kuzima moto kwa nyasi. Na ni kweli moto wowote ule unapowaka basi unaweza kuzima kwa maji au kwa majani mabichi unaweza kuzima, lakini unapozima kwa kutumia moto au nyasi kavu, basi hiyo utakuwa unachochea ule moto. Na maana yangu hapa au maana ya waimbaji hawa kwamba migogoro mingi inapotokea basi tujitahidi kuipoza badala ya kuchochea. Basi tupate wimbo huu kutoka pale Kaminula. Mtazamaji, na imani kabisa umebarikiwa kutoka kwaya ya Kaminula wimbo huo. Naamini kabisa kwa wewe ambaye una miaka mingi kama ya kwangu, basi utakuwa unafurahia na kubarikiwa sana na nyimbo hizi ambazo naendelea kuzisikiliza. Na kipindi chetu siku ya leo tunaenda kutamatisha pale mkoani Songwe. Songwe na Mbeya zamani ilikuwa ni mkoa mmoja. Pale kulikuwa na kwaya moja nzuri sana. Kwaya hii ilijulikana kama Itumba Vijana. Kwaya hii ilikuwa na waimbaji wengi ambao miongoni mwao walikuwa watumishi wa serikali. Na mkumbuka mmoja anaitwa Bwana Shimwela. Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri pale. Na yeye ndo alipiga jeki sana kwaya hii na ikawa na waimbaji wazuri sana na iliweza kurekodi nyimbo nyingi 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 sana. Lakini mmoja ya nyimbo ambayo ninakuletea siku ya leo na ambao utakuwa unatuhitimishia kipindi chetu unaitwa Mkumbuke Muumba Wako. Basi tusikilize wimbo huu ambao unatufundisha mambo mengi kuhusiana na uumbaji, lakini pia namna ya kumkumbuka Mungu tunapomtumikia.
Sina uwezo tena sina za nguvu kufanya kazi ya Bwana.
Mkumbuke Muumba wako
Siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya sana.
Ambazo wewe utasema
Mimi sina uwezo tena sina za nguvu kufanya kazi ya Bwana.
kufanya
Sisi tuna nguvu nyingi kumshinda mwovu, tena tumepewa uwezo kupambana na shetani. Sisi tuna nguvu nyingi kumshinda mwovu, tena tumepewa uwezo kupambana na shetani.
Na mtazamaji, hadi hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki. Usikose kutazama tena kipindi hiki wiki ijayo Alhamisi kama hii ya leo katika kipindi hiki cha Ya Kale ni Dhahabu. Kipekee na shukrani za dhati ziwaendee wapiga picha Emmanuel Mwenisongole, Ezra Mwilwa na msimamizi wa mitambo Hobokela Rwinga. Nakaribisha wadhamini mbalimbali kuweza kudhamini kipindi hiki ili uweze kutangaza biashara yako, matangazo yako, kama ni shule, kama ni biashara yoyote ile, basi karibu kwa ajili ya kudhamini kipindi hiki ili tuweze kusikika kwa uzuri na kutazama kwa uzuri, lakini zaidi nawe pia ukiboresha biashara yako kupitia kipindi hiki. Mimi naitwa Ezekiel Richard Kamanga, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vitakavyofuata.